Na sepeli mingi Master Nangamoko, karibu tuzungumze na MC Petit Master Nangai, mwana ya Nzambe.
Naza olobi osepeli kozomona Petit awa. Umefurahi kuonana Petit.
Nimefurahi sana sana. Bwana, nikwambie kabla sijazungumza na MC Petit nikujuze kwanza na nikukaribishe hapa. Hii ni Mpenja TV. Petit bwana, baada ya kupata matokeo yale matokeo ya Simba na Yanga, baada ya kupoteza kwa magoli 2-1, Fiston Kalala Mayele Ebele akienda kuangamiza nyavu za Beno Kakolanya, Petit alitaka kuondoa uhai wake. Hasira hizo jamani. Karibu sana Mpenja TV, sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago na Johnson Traders. Lakini nao habari njema sana kwako wewe ni kwamba sambaza upendo na NMB Marathon. Safari hii Septemba 24 ndio siku ambayo tunakimbia NMB Marathon. Mimi nitakimbia kilomita 10, Baraka Mpenja sauti ya radi atakimbia kilomita 21. Kumbuka kwamba ukitaka kujisajili na marathoni hizi pitia kwenye ukurasa wa Instagram wa NMB, andika pale NMB Tanzania, alafu bonyeza link kwenye ile bio, watakuweka pale uweze kujisajili. Na ukijisajili ukikimbia kwenye marathoni hizi, pesa zitakazopatikana zitakwenda kuwasaidia wamama wanaosumbuliwa na matatizo ya fistula katika hospitali kubwa ya CCBRT. Karibu tuzungumze na MC Petit Master Nangamoko.
Ndege nini?
Kwa nini unataka kujiua?
Sio tu nitaka kujiua, ni kitu ambayo ilitokea mwenye akili wangu. Ile matokeo masanga sikutegemea. Vile unajua vile Simba tunao timu kizuri sana kuliko hata watu wenzetu, lakini football.
Fiston Kalala Mayele Ebele.
Fiston Kalala Mayele Ebele Master Nangamoko. Na bengi yeye nilimpigia telefone nikamwambia, sasa ndugu yangu, kila siku unapeleka msiba kwetu, ujue kuwa pano bakongole watu ya Simba. Akacheka sana, bado ataendelea. Sasa hiyo najua mwisho yake imefika. Ataki sana. Ile siku Master Nanga nilichanganyikiwa. Niongee kitu cha ukweli. Baada ya ile matokeo nilichanganyikiwa. Ndio maana hata wewe ukuweza kuniona ulipigia simu mingi atijiona.
Tukupata. Wewe semaji.
Nasema ile masiku ilikuwa mbaya. Natoa taifa nikuta nimefika mpaka mwenye Kigamboni. Nikavuka kwa kuogelea, sio tena pantoni. Akili iliondoka. Hamna kitu nilikuwa nawaza, nilipata uchungu ya juu. Ila nashukuru sana Mungu. Mungu akaleta mtu ambaye alikuwa kama mkombozi. Akaleta mtu
Ndio nataka sasa niulizaje, ulitaka kujiua? Lakini mpaka sasa hivi tunakuona hapa, ilikuwaje ukagairi?
Ni Mungu tu. Nashukuru yeye aliye juu. Mesi mingi tata, matondo mingi yo tata Nzambi. Mungu aleta mtumishi wa Mungu, ndugu yangu, mtumishi wa Mungu Mbavu Kidali, akakuya akanisaidia, akaniombea, akanipa neno ya Mungu, akanijenga. Ndio unaona jinsi nimekuwa. Bila hivyo Master hivi tulikuwa tunaongea RIP Petit. Hivi tulikuwa tunaongea pema kalime Petit. Mngekuwa tu mniamua muage musafirishe au muziki mwenye hapa hapa. Mtumishi wa Mungu alisaidia mimi, akanipa neno. Nikajua Bwana kweli pano nguvu kubwa sana. Akaniweka sawa mwenye saikolojia yangu, niko bien, niko sawa, amenipa tena nguvu ya kwenda kufurahia football.
Ilikuwaje?
Mtumishi wa Mungu ni mtu nakaa naye mwenye mtani yangu. Aliona jinsi ambayo nimechanganyikiwa, ile watu wamenibeba wamenileta mwenye manyumbani. Akakuya pale, akaomba kukaa na mie. Akakaa na mie, akasaidia.
Hebu kwanza nikae hapa nikuone vizuri, nikutazame MC Petit kwa sababu vua miwani kwanza, vua miwani MC Petit. Nikuone vizuri.
Basi mtumishi wa Mungu akakuya akasaidia pale, akaweka mwenye maombi yake, akaweka neno yake, ikaa imesaidia. Na hivi tunaongea mtumishi wa Mungu niko sehemu yote ile naenda niko naye.
Ndo mwamba.
Sehemu yote ile naenda niko naye.
Okay, mtumishi kweli.
Hata mwenye duka.
Mtumishi karibu bwana, kaa hapa kwanza niliponyanyuka mimi.
Hata nikisema naenda kununua mchele, lazima aje angalie kweli ananunua mchele au sumu wa panya.
Katika siku hizi.
Niko naye masiku yote mtumishi wa Mungu.
Kiongozi kwema.
Kwema za kwa.
Habari yako?
Salamu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Niambie ilikuwaje? Huyu ndugu yangu ananiambia, niambie ilikuwaje?
Petit Mkongo alikuwa kwenye situation mbaya. Ujue Petit anaipenda sana Simba. Japokuwa anampenda Mungu, lakini ni mshabiki mzuri sana wa Simba. Kwa alivyokuja na uchungu ule na maandiko yako wazi, Mhubiri 9:11. Sio washindao katika mbio siku zote wanashinda. Sio kila mkimbiaji anashinda.
Mhubiri 9 mstari wa 11.
Moja iko hapa inakwambia, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo, Ni wakati na bahati. Kwa bahati ilikuwa kwa Yanga, lakini sio kwamba Yanga nzuri sana, hapana. Bahati ilikuwa kwa Yanga. Kwa hiyo MC nikamwambia sio kila wanaoshinda na wanashinda mbio, ni wakati wa bahati uliwakuta Yanga. Kwa hiyo Yanga walishinda kwa bahati, sio kwa sababu ya mpira, no. Kwa hiyo nikamwambia kijana wangu atulie, tuko pamoja naye, basi tukapiga maombi akarudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo nashukuru na nafurahi.
Petit ni kijana wa aina gani huku mtaani?
Ni kijana mmoja ambaye anajitambua, anampenda Mungu, ameamua kuwa msemaji wa Simba, tunafurahi na watu wanamsapoti, na amekuwa akipendwa sana mitaani na tunafurahi kwa sababu kupitia Simba pia watu wamemjua wengi. Yeah.
Wewe unashabikia timu gani kwanza mtumishi? Na nataka kujua jina lako. Jina lako kwanza mtumishi nani?
Jina langu naitwa Eric Mandia.
Eric Mandia. Sawa, Eric Mandia shabiki wa timu gani? Au mtumishi huna timu? Mbona cheka?
Mtumishi timu ya Yesu.
Mimi timu yangu ni ya Yesu kwa kweli, sina timu.
Huna timu. Sasa mbona unasema Yanga alishinda kibahati?
Walishinda kibahati Yanga kwa sababu kiuhalisia Simba wamesajili vizuri, alafu Simba wana nafasi hata kiroho kwa sasa hivi.
Kiroho unaona?
Ya kiroho wanaonekana kabisa kwenye ulimwengu wa roho kwamba wanaenda kuchukua ndoo hii kabisa. Sema ile ilikuwa ni wakati wa bahati tu kwa muda ule, ulikuwa upepo.
Pepo.
Kwa hiyo ni upepo upo unaruhusiwa, lakini haimaanishi utashinda mbio. Ndio maana Mhubiri 9:11 inakwambia sio kila unaokimbia washindao mbio. Unaweza ukawa unaonekana unakimbia unafanya mayele, lakini itakuwa hamna kitu tu mwisho wa siku. Na wataona Watanzania na watashuhudia kwamba msimu huu ni msimu wa Simba Sports Club. Nafasi yao
Mtumishi Mandia unatuhakikishia hili.
kabisa wataona.
Kiroho Simba wanaonekana wanakwenda kuchukua.
Wako hata Simba hata Yanga waende wakaroge vipi, hapa nafasi ipo kwa Simba. Mungu ameweka mkono wake.
Nikushukuru mtumishi.
Asante sana.
Master Nangamoko.
Hii neno ndo ilifanya mimi sijajitoa uhai. Hii neno ndo ilifanya sijachanganyikiwa. Neno jinsi alipa mtumishi.
Ndio.
Hivi naona leo niko bien, niko poa sana, na leo tunaenda kuanza msimu yetu. Nataka niongee na watu ya Simba, naongea na Lingala kuweka msisitizo bana Simba, bafans ya Simba, lelo tozobanda sizo ya sika. Bana Simba nyonso, tokende kosepela na ekipe na biso. Wana Simba, timu yetu leo inaanza msimu, wote twende tukafurahie juu ya timu yetu. Yeah.
Sawa, le grande artiste Tabu Fatu.
Tama mwasi ya pembe Tabu Fatu nalingaka ye mingi.
Makamo ya Kitoko. Niambie kuhusu Tabu Fatu.
Tabu Fatu ni mwanamke ya Kongo, mwanamke ambao mwasi ya pembe,
Mwasi ya Kitoko.
mwasi kitoko, mwanamke tajiri. Mama anafanya biashara wa batiki, anakala kule Belgium. Ogopa mtu maisha yake sio ameenda kutembea kufanya biashara, anaishi kule
Shabiki wa timu gani Tabu Fatu?
maisha yake yote. Yule ni mshabiki wa mimi ndo namubembeleza akwe shabiki ya Simba.
Okay.
Tabu Fatu Kofi anemuimba. Tabu Fatu JB Mpiana amemuimba wimbo kabisa ile inaitwa Top Model. Tabu Fatu Fally amemuimba katika wimbo yake ya Liputa. Amemuimba yeye. Bolingo nanga bolingo nete oxygène si ekotinga motema moye ntenga na boya chérie. Tabu Fatu nalingaka tuji osala pembeni na ngai ye. Tabu Fatu napenda jinsi we pembeni yangu. Mwasi ya pembe nalingaka yo mingi. Moto na mkubali tunaongea naye, hata juzi yeye alinipa pole juu ya kufungwa, sema ndio football. Anaishi Ulaya, mtu ambaye anakala Ulaya, Afrika anaiona yeye kwenye telefoni.
Simu. Okay.
Mwenye vyombo ya pali tu ajuani nayo, ila ni Kongole. Mama Tabu Fatu top model. Batu nyonso balingaka ye, amona mtu anamuchukia ye. Anao hela mengi. Azana pake belé.
Makambo ya Kitoko.
Ogopa mtu Kofi anamwimba, JB Mpiana anamwimba, Fally anamwimba, Petit anamuongelea. Hawezi kuwa tu mtu ambao hawezi moto pamba.
Wa kawaida. Tabu Fatu.
Tabu Fatu mama compression, Tabu Fatu top model. Tabu Fatu nakopesa yo respect mingi mama Tabu Fatu baka sana.
Sawa. Inonga ilikuwaje?
Ile siku ile jinsi kitu ilitokea, niseme kitu moja tu kwamba pia Simba kupoteza ile mechi ilikuwa ni mkakati. Unajua vile Tanzania inaenda mwenye kitu mnaita sensa. Sasa Unajua wenzetu upande ya pili tulicheza nao jinsi bakiwa banaongea banasema kwamba wenyewe ndio watu ambao wako mengi. Timu yao inao watu mengi. Sasa Simba tukaona kama tungefunga Yanga ile siku wangepatana na maprobleme sana, wangevuruga amani ya hii nchi, sababu tunajua ni watu ya ugomvi, ni watu ambao wanao makelele. Sasa ingeleta ugomvi, watu wangevunjana ndoa zao, watu wangetangulia mbele wa haki, watu wangepata mwenye kichaa kukimbia kimbia ovyo. Sasa Simba tukasema ili kutoa hiyo na ambayo kitu hiyo ingeleta problem kwenye kitu gani? Ingeleta problem kwenye kuelekea mwenye sensa. Utahesabu vipi watu wamepata kichaa, wako wanazunguka mwenye mtaani, wamekimbia manyumba zao. Singeza hesabu kizuri. Kwa Simba turuhusu watufunge ili kuleta utulivu, watu wakae mwenye manyumbani yao, sensa ikakuya iende bien, na ndio jinsi ambayo ilikuwa. Na ujumbe imfikie Gerson Musigwa kwamba ile juzi mechi wa Simba ilikuwa ni mkakati ili kufanya watu wawe na utulivu kuelekea mwenye sensa.
Aziz Ki, uliona mchezo wa Aziz Ki na lile tobo kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala?
Vitu ya kawaida ile Masteranga. Messi ashaye kumvuta jezi Modric ashaye kumvuta jezi Messi. Ni vitu wa kawaida sana mwenye football. Mchezaji mkubwa lazima akutane na vitu kama hili. Moni? Alafu ile Mohamed alimwachia tu. Alimwachia tu.
Unamzungumzaje Aziz Ki?
Aziz Ki, niseme tu ile kitu ya ukweli. Ayebi anajua. Yule jamani mchezaji. Anakimbia, speed anaanza nao ndo anamaliza. Niangalia mechi wa Yanga wa jana. Speed mtu anaanza nao ndo anamaliza nao. Ndio aina ya wachezaji wanatakiwa kuwa nao. Wasipomroga wenzake mule mwenye timu atawasaidia sana. Sababu najua ile timu kuna watu pale wamekala mwenye benchi jinsi wanamwangalia, njia pekee pale bato ya Yanga kumpora namba yule Aziz ni kumroga. Na tunajua ndo zao. Ila niseme tu ile ukweli mwenye football tukaongea, pale Yanga wanapata mtu.
Niambie. Aziz Ki Stefane.
Stefan Aziz Ki Kisinini, pale wanapata Ayebi yule mtu pale wanapata mwindu ya ngolo.
Master Nangamoko. Mwindo ya Ngolo.
Pale wanapata yule mtu.
Sawa. Fiston Kalala Mayele kama penalti ya pili hivi anakosa kama sijakosea.
Yule sasa wasimpe penalty. Wasimpe penalty. Tena anapiga ile penalty anayopiga Mayele, hata mtu ambaye ana mkono lazima adake. Yaani mkono hii wanaondoa, hii wanaondoa na macho wanatoboa. Ukae pale mwenye golini, Fiston Mayele apige penalty lazima udake.
Kwa nini?
Ayebi te. Ajui kupiga mwenye penalty. Sasa wenyewe tena wanalazimisha apige, wanalazimisha juu ya nini?
Kuna kipindi unaambia Fiston Kalala angekuwa anachezea Simba angekuwa na magoli 100.
Ni kweli. Angalia ile pasi alipiga Chama juu ya mtu gani? Ya Sako, ile goli ikaingia. Pasi kama ile duniani wanapiga watu mbili. Ni Chama na Modric.
Yeah.
Dunia yote. Hamna mtu mwingine.
Ndio.
Sasa striker kama yule umwekee kiungo kama Chama. Mechi tu inaanza pale, refali anampa mpira yake ya hat-trick kabla mechi haijaanza. Sasa lazima afunge sana pale, anakosa viungo wa kumulisha zile futi.
Si yupo sasa hivi Aziz Ki?
Aziz Ki mwenyewe support anayopata sio mkubwa. Unaona jinsi, ndio maana unaona Aziz Ki vitu anacheza football, anacheza. Yeye ndo anapambana kila kitu. Ndio kwenye pira ya kurusha yeye, kona yeye, faulo yeye, sijui kufanya kitu gani yeye. Hamna mtu anamsaidia. Yuko yeye peke yake. Akipata mtu kama Chama, yule mtu alikuwa anamaliza msimu na goli ya msimu.
Ebele, Fiston Kalala Mayele.
Ebele.
Sawa, tunamalizia hapa. Safari ya ubingwa inaanza leo. Mnakwenda kucheza na Geita Gold Football Club, kisha Kagera, kisha michezo mingine, na kule Malawi mtakwenda kucheza na timu moja ya Malawi kimataifa. Niambie, Nyasa Big Bullets, timu ya zamani ya Peter Banda hiyo.
Big Bullet.
Ndo msimu unaanza hivi sasa, matumaini yako yakoje?
Kama mtumishi aliongea, kiroho Simba ni bingwa hii msimu.
Mtumishi amesema
Kiroho ameona Simba ni bingwa. Hiyo siwezi pingana nayo, ni kitu ambacho uko wazi. Leo tunaenda kutandika mtu, tunaanza ligi na sio tu kutandika mtu, tunakaa mwenye kileleni. Yaani kuanzia leo tunakaa mwenye kileleni, kwa kama panao makoti ile mnaita manini? Mtu unafunika black Walete.
blanketi.
Tukishakala pale juu mata atelemuki. Leo tunakala pale juu pointi 3, goal difference ya juu.
Ndio.
Achana watu wanashinda moya, mbili moya, ushindi wa mbinde. Si leo ushindi mkubwa.
Magoli 4 5.
Timu mkubwa, ushindi mkubwa.
Mimi nikushukuru MC Petit.
Leo batu bas, leo watu wataona moto ya mondele ya zanani.
Usitaki kujiua sasa.
Yani leo watu wataona mzungu ni nani.
Mzungu ni nani?
Moto mpembe.
Dejan Djordjevic.
Leo ndo atajua ye mtu gani.
MC Petit nikushukuru mzee wangu. Tutakutana kwa Mkapa.
Messi mingi. Tunakutana na Mkapa.
Bwana nikushukuru ambaye umenitazama mpaka hapa anapotamatisha. Sio nadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania, Tanzania Prisons, kadhalika tunadhaminiwa na Josen Traders. Bwana we, acha kulalamika. Nyumba mbovu, bati linavuja, mabati mazuri yanapatikana kwa Josen Traders. MC Petit, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi wanaitwa Josen Traders.
Masalanga.
Ukihitaji kununua kifaa cha ujenzi,
Au ni balaa sana najuana nao.
ukitaka kununua mbao, madirisha makubwa mazuri, nondo nzuri ukitaka nenda pale. Ukitaka pia rangi nzuri. Nyumba yako unaipaka rangi gani?
Kwanza majambazi, nilisikia sehemu moja majambazi wameanza kuchukua chuki kwamba nyumba ambazo zinajengwa na vifaa ya Josen Traders haziingiliki. Sasa imekuwa problem kwao. Josen Traders umeleta ugumu kwa wahalifu, lakini umeleta amani wa kutosha kwa wale watu wote wananunua vifaa yako.
Josen Traders.
Soki olingi maison me kende Jose Traders. Ukitaka nyumba imara, ngome imara, wefika pale kwa Traders Barasa wanauza mpaka msumali ya juu.
Josen.
Msumali ilimgongelea Yesu iko pale. Msumali ambayo hata ikuwe upepo ya namna gani haichomoki iko pale. Mbao wa juu sana. Kwani uhangaike na vitu haieleweki? Mbao inaliwa na mchwa mastananga.
Mbao za Jose ni safi.
Iko bien. Mbao uhitaji kupaka mafuta chafu eti ndo idumu. Hiyo kitu haihitaji. Jose Traders bara sana.
Nikushukuru sana thaminiwa pia na Ndambo UPVC and Glass, hao ni mabingwa kuuza madirisha aluminium, milango aluminium, lakini pia material yote ya PVC. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunadhaminiwa pia na Robi Sportswear. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.